Yeah, the fourth President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, the former Vice President Eugene Wamalwa, Governor, na all senators, members of parliament, waheshimiwa wote na wananchi wote, hamjambo? Mlembe, mlembe, kumbe mnajua. Sasa mimi wale ambao nakutana nao siku ya kwanza, mimi jina langu ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mimi saa hii nilikuwa gavana wa Kakamega County kwa mihula miwili. Saa hii mimi ni deputy party leader wa ODM na pia mimi ni chairman wa Azimio National Executive Council, ambaye Bwana Wambua ndio treasurer wangu katika hiyo council. Naona tunafanyia kazi pamoja. Nimekuja hapa kutokana na mwaliko wa ndugu yangu mkubwa Stephen Kalonzo. Alinipigia simu jana usiku, ona jana usiku, lakini niko hapa karibu saa 2 hivi, akasema kuna sherehe kule Mwingi na angetaka nije. Nikasema ona, usiku hii nitakuja namna gani? Unachoka unipe nije hapo nipate lift. Akasema hana kioko, wewe tafuta, wewe kama ulikuwa finance uko na pesa. Nikasema usiku hii, lakini nimekuja kwa sababu wakati tulimwalika kule kwetu wiki iliyopita Jumapili, alikuwa kule Vihiga na alikuja na watu wengi kutoka huko Ukambani. Kwa sababu mimi, kwa hivyo mimi nilikuja nilipe deni kwa sababu alikuwa kwetu. Ndio kwa sababu nilisema niwache mambo mengine nije hapa. Lakini wacha nimwambie Wakenya, kwa sababu nilikuja driving, huwa nakuja napitia kule Kiambu, Ruiru, nakuja naangalia bei ya mafuta, nakuja nafika Thika kule naangalia bei ya mafuta, nauliza wale bodaboda, mnaendeleaje? Bei ya mafuta ikoaje hapa? Kwa sababu nilikuwa nataka nijue kama bei ya mafuta hapo Thika iko tofauti na kule kwetu, kwa sababu wakati tulikuwa tunatafuta kura Azimio, tulikuwa hapo na walisema, unajua Oparanya, hapa tulimaliza mambo yetu, hapa ni hasara, tuko UDA. Sasa leo nilikuwa nauliza nyinyi mko wapi siku hizi? Bei yenu ya mafuta iko tofauti na ile yetu ya Western. Shida zile zile shida nyinyi mnapata hapa ni shida hizo hizo ambazo sisi tunapata. Lakini wakasema Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituambia, lakini tumeerevuka. Na mmeerevuka. Wacha tungojee tuone kama mmeerevuka. Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa rafiki wangu wa miaka mingi. Wakati nilikuwa mbunge wa Butere, mimi nilikuwa mbunge kuanzia 2002. Alinitembelea kule kwangu mwaka 2005, kumbuka wakati huo, akija mpaka kwangu, mpaka saa hii anakumbuka ile chapati alikula kule kwangu. Kwa hivyo tumekuwa marafiki na tunataka hiyo urafiki iendelee. Na mimi nimeona hapa mna matumaini mazuri sana kwake, hata mimi nina matumaini mazuri sana kwake. Si mnasema nataka kuwe sixth president, awe the sixth president, lakini kabla awe the sixth president, nataka sisi tushikane katika Azimio, yeye ashike hapa na mimi na ndugu yangu Eugene Wamalwa tushike Western. Na kwa sababu nimeona the fourth president yuko hapa na atushikilie Central, na Waangalie wengine wasifikirie cost. Na baba kwa sababu alikuwa anasimama Nairobi, atufikirie Nairobi. Huyu mtu atakushinda kweli? Hii kitu mkitaka mwenzangu Stephen Kalonzo Musyoka awe the sixth president, Azimio must remain together. We must have strong ODM, kwa sababu kule kwetu ni ODM. We must have strong Wiper, strong Jubilee, strong DAP. Lakini mmoja akitoka huko aende huko aende afanye nini? Na mjue tukikaribia hapo temptation zitakuwa. My friend, the friends who are here, principals. Among the principals you give you, uko hapa. My friend, you are here, my brother. No temptation. We must die together or survive.